Hili ziwa linatusaidia samaki. Kuna samaki, baadhi ya samaki zinapotoka kwenye ziwa hilo linasaidia jamii ya kijiji chetu cha Jede.
Vile vyura ndio vinageuka kuwa samaki, ni uongo.
Big up sana mabibi na mabwana. Mimi ni Charles Msambia wa The Jofa Media. Nimekuja katika jiji la G2 kupiga story moja mbili tatu na vijana wa huku. Wanipatie sifa tano za kijiji chao. Sambamba na hayo nataka nijue manufaa ambao wanayoyapata kutoka katika ziwa la Ade ambalo linapatikana kati ya Ade na Jere. Nini ambacho wanachonufaika vijana wa huku, wamejiajiri vipi? Vitu kama hivyo. Nakutana baadhi ya vijana ni wengi sana, tutapiga nao story, watuambie kwanza sifa tano za kijiji pamoja na manufaa ya ziwa lile. Lipo kitambo sana. Wewe ambao uliwahi kwenda Marekani, njoo ushuhudie jinsi gani wenzio wanavyopata baadhi ya vitu. Okay, twende mara moja. Okay, kijana mwenzangu unanitazama sasa hivi wa The Jofa Media, nakutana na kiongozi hapa, mipaki fresh na jinsi alivyovalia suti kali. Okay, jitambulishe, unaitwa nani?
Ndio, mimi naitwa Andrea Lutambwe, jina maarufu huko ananiita Android fundi cherehani.
Android. Tuambie hapa kuna swali moja tu, vijana wa huku wananufaika nini kutokana na ziwa ambalo linalopatikana chini tu ya kijiji chenu hichi cha G2?
Sawa ndugu mtangazaji. Jamii ya JD inafaidika sana sana, tena inafaidika sana kutokana na hilo bwawa. Maana hilo bwawa linatusaidia kwanza, wanawake wetu wanajisaidia kwa hayo maji kufulia. Pili, hivyo hivyo mnatoka samaki ambazo zinatusaidia sana. Kuna vijana ambao
Samaki aina gani?
kuna samaki kama vile kambale, zimo na zingine ambao siwezi nikafahamu hata majina yao. Wakati wanapo
Huwa wanaita bwajoga, wote unapatikana pale.
wanauitaita wajoga, lakini si unajua wajoga ni terme nyingine ambao wanaitaita, lakini kambale ndo zinatoka mle. Alafu kipindi wanapovua, jamii ya JD inafaidika sana kwa kula msosi kama huo. Maana si unajua msosi wa hapa mkila nanika vitunguu, hiyo ndo mmekuwa mmechanji nini, mmechanji na nini chakula. Alafu wanapopata samaki za mule wanajisaidia nazo. Vitu kama hivyo. Isitoshe hivyo hivyo wanapoingia mle wanapata hizo samaki wanauza, tayari ni ajira kwao.
Okay, sasa wengi hawashutumu kwamba hizo kambare zinatokana na zinakuwa kwanza vyura afu ndo vinageuka kuwa kambare. Wengine hawazikatai huku kutokana na hizo mila nani hizo potofu za nani za kutaka kusababisha watu wasipate ile appetite ya kula.
Ndugu mtangazaji, hiyo ni uongo, eti vile vyura ndio vinageuka kuwa samaki, ni uongo.
Kwa hiyo hizo ni mila potofu, anataka kudanganya tu watu, ni danganya toto hilo.
Ndio wanadanganya tu watu eti ni vyura, ni vyura, lakini sio vyura kwa kweli.
Okay, big up sana, nishukuru sana Android Lutambwe fundi cherehani. Nageukia mtu mwingine hapa, kiongozi, habari saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kingo Oredi, ndio maarufu kama Roi Marquis Fundi Cherehan, le grand styleur du titre de noblesse.
King already maarufu. Mbona majina marefu kutokana na nini?
Majina marefu ujana maji ya moto unajua tena.
Okay, bamba na hapo ziwa ambalo liko hapo chini kweli hilo linawasaidia nini na nini?
Hili ziwa cha kwanza, hili ziwa kina manufaa makubwa sana kwetu kwa kuwa hili ziwa linatusaidia samaki. Kuna samaki, baadhi ya samaki zinapotoka kwenye ziwa hilo linasaidia jamii ya kijiji chetu cha Jede kinakula. Manufaa mengine inatusaidia kwa maji, ujenzi, wakichota maji hapo yanatusaidia ili tujenge. Manufaa mengine, kuna watu wanaopiga miradi yao pale, inasaidia kumwagia, kwa hiyo mboga mboga zile kama hivyo. Kwa hiyo ziwa hili lina manufaa makubwa sana kwetu kama wanajamii wa kijiji chetu cha Jede.
Mnafaidi sana hata kupanda ndizi kama vile watu wa hivi kitu kama hicho. Wanafanya miradi na nini nyingine.
Kuna miradi ambayo inafanyika, ndizi hivyo hivyo unazoziona hizo zinatusaidia. Kuna mchicha pale ambao umepandwa, maji yale ya kiziwa kile inatusaidia kumwagilia. Kwa hiyo manufaa makubwa sana ya bwawa hilo najua ni hayo, mtangazaji.
Aha.
Safi sana. Kuna swala la kiuzushi ambalo nilikuwa nataka niwaulize baadhi ya vijana.
Ndio.
Kwa nini vijana wengi wanatumia sana kileo kuliko hata kazi? Wanatumia sana madawa ya kulevya zaidi katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu.
Sawa, vijana wengi wanatumia sana vinywaji. Naona mimi kwa upande wangu naweza nikaongea kama vile ni ukosefu wa kazi. Kwa kuwa kazi kwamba zingekuwepo, vijana wangejiajiri na ulevi huo ungepungua.
Lakini kama ulivyosema hapo kwamba hapo chini hilo bwawa ambalo liko hapo linasaidia baadhi ya vijana wengi sana kupanda mboga mboga, hata wengine wanakata nyasi, wengine wanajishughulisha na masuala ya uvuvi pale pale. Sasa vipi hizo zote bado ni ndogo tu au wanataka wapanuliwe?
Sawa, kinachosumbua vijana, unajua kuna ajira zile, muda mwingine vijana wanaangalia kwamba wakijiajiri na ajira kama hizo za kuvua samaki, labda zinaweza ni kuwa ni ajira ambazo wanaweza wakachekwa, tuseme kwa upande mwingine. Na kuna vijana wanatafuta ajira zile ambazo zina muonekano, mfano kama ufundi cherehani, mfano kama udereva wa bajaji, baiskeli, pikipiki kama hivyo. Kwa hiyo naona ajira ambazo ziko kwenye bwawa hilo sio kila kijana ambaye anaweza kusema kwamba zinaweza zikawa ajira za muonekano kivi.
Okay. Ungetamani watakao kuona ambao wapo nje, tunasema mamtoni huko, wangefanya nini ili kunusuru kizazi hichi cha vijana kutojiingiza zaidi sana katika mambo ya uleo, ya kulewa?
Sawa, mimi kwa upande wangu ningeona wangetusaidia wafanikisha hata miradi ili isaidie vijana wapunguze ulevi kama huo.
Asante sana, Mungu akubariki. Okay. Bwana mtazamaji, nafikiri hapa ndo nimefika tamati ya kipindi changu. Nilikuwa natembelea katika jiji hili la G2 kuja kupiga story moja mbili tatu na baadhi ya wakaaji hapa, na pia tulizungumzia kuhusu masuala ya sifa tano za kijiji hichi hapa na hilo ziwa ambalo linapatikana kusini tu mwa kijiji hichi ambao wanachangia na jiji la A ya kwanza pale, linawanufaisha nini vijana wa hapa? Je, wanajiajiri? Wanapanda mboga mboga, vitu kama hivyo. Bila shaka nafikiri umesikiliza maoni mengi sana kutoka kwa baadhi ya vijana na maneno yao. Wewe ambao unanifuatilia usikose kulike na kusubscribe. Mimi ni Charles wa The JoFa Media. Bye bye. Alamsiki.